Iliyo mbele yangu ni ripoti ya mchungaji, naenda kuisoma. Mafumbini Church of the Nazarene Pastors Report from November 2024 to October 2025.
Kanisa la Mafumbini, ripoti ya kanisa la Mafumbini la mchungaji kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 11 mwaka huu.
To the chairman of today's assembly, Brother Patrick Boki, all the church leaders and members,
Kwa mwenyekiti ndugu Patrick Boki, kanisa zima na viongozi pia,
I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
na wasalimu yote katika jina la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
My first part of my report
Sehemu yangu ya kwanza ya ripoti hii
is appreciation to my family,
ni pongezi kwa jamii yake, bibi yake, watoto wake wa kiume, watoto wake wa kisichana na wajukuu wake
my wife, sons, daughters, and grandsons for their spiritual and financial support.
kwa msaada wao wa kifedha na kimaombi.
Dear servants of our Lord Jesus Christ,
Ndugu watumishi wa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
I would like to start my report by welcoming you all to this precious occasion.
ningependa kuanza ripoti yangu kwa kuwakaribisha nyote katika siku hii ya kipekee yake.
And I want also to thank all leaders and members of this church.
Ningependa pia kuwashukuru viongozi wote na watu wote katika kanisa hili.
And I want to appreciate your presence as we celebrate 23 years of this church.
Ningependa kuwashukuru nyote tunavyoshirikiana katika kusherehekea miaka 23 ya tangu kulipoanzishwa kanisa hili.
Thank you so much for coming.
Asanteni sana kwa kuja kwenu.
This is my fourth report as Mafumbini pastor.
Hii ni ripoti yake ya 4 kama mchungaji wa Mafumbini.
Let us celebrate as we look on what God our Lord had done in 2025.
Wacha tusherehekee tunavyoangalia vile Mungu wetu amefanya katika mwaka huu wa 2025.
I would like to appreciate my fellow leaders for working together with me.
Ningependa kuwashukuru watendakazi wenza kwa kufanya kazi pamoja nami.
Mr. Chairman, allow me to mention my assistant pastor, Magaro, and Joseph Jeza, who also involved in children pastoring.
Mwenyekiti, niruhusu nimtaje msaidizi wangu Mwagaro na mchungaji Joseph Jeza ambaye pia anahusikana katika kuwafundisha na kuwasimamia watoto.
I want also to appreciate these servants of God who serve during midweek fellowships and during Sunday schools.
Angependa pia kuwashukuru watumishi wa Mungu wanaohusika katika kumtumikia Mungu katikati ya wiki na pia Jumapili.
Agnes Salama, Lawrence Kalama.
Agnes Salama huyo, Florence Kalama,
Please, if mentioned, you can stand up and just wave.
tafadhali ukisoma inuka unyoshe mkono wako.
Agnes Salama,
Ndio huyo.
Florence Kalama,
Ndio huyo Florence.
Lois Kaimarandu,
Marani Lois ndio huyo.
Joyce Kazungu,
Joyce Kazungu mahali ulipo.
Matrona Chokwe,
Matrona hayuko pamoja nasi.
Esther Magaro,
Pia hayuko pamoja nasi.
Winnie Chengo,
Winnie Chengo pia hayuko pamoja nasi.
Annette Benson,
Annette Benson ndio huyo huko kona.
Anna Yusuf,
Ana Yusuf,
Christine Kazungu,
Christine Kazungu,
Mrs. Heri,
Mrs. Heri hayuko pamoja nasi.
Faith Kisao,
Faith Kisao ndio huyo
and Eunice Jeza.
na Mama Yes.
Thank you for serving the church.
Asanteni sana kwa kuitumikia kanisa.
I want also to thank our brother Josephat for being a caretaker of our church premises.
Penda pia kumshukuru ndugu Josephat kwa kushikilia katika kuangalia miradi yetu ya kanisa.
Premises, not project, premises.
Kuangalia majengo yetu.
And I want also to thank our sister Rosie Jeza and Joshua Rua for being in charge of the church projects. May God bless you.
Napenda pia kuwashukuru Joseph,
Joshua.
Rose Jeza na Joshua kwa kuangalia miradi yetu ya kanisani.
Thank you again for those who had been faithful paying their tithe and offerings,
Asanteni tena kwa wale ambao wamekuwa waaminifu katika utoaji wao wa fungu la kumi,
and also being supporters of this church. May God bless you.
na pia kwa kuwa wasaidizi wa kanisa hili. Mungu wetu awabariki sana.
Also, I want to thank my brother Peter Mweni for introducing us and gave us the direction of spreading the good news all over the world through online programs. Really, you have upgraded us. May God bless you.
Pia ningependa kumshukuru ndugu Peter kwa kutuletea mtindo wa kisasa wa namna ya kueneza Injili katika mataifa yote. Mungu akubariki sana.
I want also to thank all the women who help us by making sure they cook for the visitors and also during our church events under the leadership of Joyce Kisao.
Pia ningependa kuwashukuru wamama ambao wanatusaidia katika upishi, hasa tunapopata wageni, hasa kwa uangalizi na usimamizi wa mama Joyce Kisao. Mungu akubariki sana.
Asimame atupungie mkono tu, anatupikia huyu mama na tunakula ndio tunakuwa sawa namna hii. Kama yuko karibu, kama yuko jikoni. Yuko jikoni, yeye huko ndio nyanya zake. Kwa hiyo tumwachie huko.
Hiyo ofisi yake atapokea baraka zake kupitia huko.
Mr. Chairman, allow me to thank those who are making sure that they had cleaned the church toilets and the compound every Sunday. These are
Mwenyekiti, niruhusu niwatambue pia wale ambao wanahusikana katika kusafisha choo kila Jumapili. Hawa ni
Elizabeth Mduga,
ndio huyo Elizabeth Mduga,
Agnes Salama,
Agnes Salama pia ndio huyo,
Harriet Charo,
Harriet Charo mahali alipo hayuko pamoja nasi,
yuko tu area, Annette Benson.
na Ahmed Benson ndio huyo huko nyuma.
Mungu awabariki.
God bless.
I want to extend my appreciation to our brother Nzaro for his hard working with both the ushering department and youth.
Ningependa pia kuongeza shukrani zangu kwa ndugu zao kwa kusimamia kanisa pamoja na uangalizi kwa vijana.
Ushering department.
Kitengo cha kusimamia.
Oh, where in other side,
Ambapo kwa upande mwingine
by making sure that that he provide water, purified water for the church workers. May God bless you, brother.
pia anahakikisha ya kwamba analeta maji kwa kanisa ili watendaji kazi wapate tama la maji kila Jumapili. Mungu akubariki ndugu zao.
Compassionate ministry.
Huduma ya hiari, huruma.
Huruma. In our church, we have remained with the only one student who we are paying full school fees.
Kwa kanisa letu tumebakia na mtu mmoja ambaye tunamlipia karo kamili.
For him, John Mambo.
Huyu ni John Mambo.
While other children, we just allow them to pay 3/4 of the school fees, and this is only for the very needy pupils.
Kwa wale wengine tunawaruhusu walipe asilimia 3 ya zile karo, ambao ni kwa wale ambao wana mahitaji ya kweli kweli.
Yeah, awali robo tatu.
Robo tatu.
Asilimia ni 3%, 3%, lakini ni robo tatu, 3/4 of the school fees. Mungu akubariki.
Ile robo tatu hizi.
If you want to sponsor one, please feel free to do so, and God may bless you.
Iwapo unajisikia kusaidia mmoja, kuwa huru kufanya hivyo.
Development.
Maendeleo.
About development, we managed to put altar glory cloth being supported by our women.
Katika maendeleo tulijaliwa kuweka pazia ya madhabahuni iliyonunuliwa na wamama.
We also do church pastoring and altar pulpit, which supported by men.
Pia tunafanya mikakati ya Hamasishana katika kanisa na pia kununua madhabahu iliyonunuliwa na wanaume.
Tulinunua madhabahu na pia tukafanya palasta ya hii kanisa yetu, na hiyo ni mambo yalikuwa supported na wanaume.
Okay. Madhabahu kama mnavyoiona, na hiyo falasa iliyofanywa pia ni wanaume walifanya. Mungu awabariki wanaume.
And finally, we managed to construct two permanent rooms for business which supported by our church projects.
Na mwisho tulifanikiwa kuweka ujenzi wa muda mrefu ambao ulisimamishwa na miradi ya kanisa.
Now, I want to end my report by thanking to all of you for being a member of this church
Nataka kuimalizia ripoti yangu kwa kuwashukuru nyote kwa kuwa sehemu ya kanisa hili
and participate in every area.
na kuhusika katika kila sehemu ama nyanja.
Finally, I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2026.
Mwisho penda kuwatakieni sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya 2026.
May God bless you,
Mungu awabariki
you as in the Lord's service.
wenu katika Bwana.
Reverend Shadrach Kajeza,
Kasisi Emmanuel Cheza,
Mafumbini Church of the Nazarene Pastor.
mchungaji katika kanisa la Kinazareti la Mafumbini.
God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you.